Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Ashhadu anna Muhammadan ballagha risala wa nasaha al-umma wa kashafa anna al-ghumma wajahada fillahi haqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Inshallah, kama tulivyoahidiana, leo ndio tunakutana, ikiwa kwa fursa hii ni siku ya mwisho pia kuwekwa hapa jijini. Tulisita juzi ile tukiwa hatukujibu maswali. Walioyauliza maswali sijui kama wapo, wapate kutukumbusha tuyajibu kabla hatujaanza.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Niliuliza kuhusu mahari,
Kuhusu
wale ambao wamekula mahari za watoto wao, ndoa je, inakuwaje hapa?
samani, mimi ni mlemavu, gari napelekea sisikie. Ni mlemavu wa masikio. Gari usubirie kidogo, gari ipite. Aha, tumesema mahari,
Zile mahari ambazo zinatumiwa na wazazi hawaziwi wale wahusika, ndoa zao zinaswihi au labda wazazi wale wanapata makosa gani kwa Allah?
ndoa kusihi na sihi, wazazi wanapata dhambi. Mahari ni ya muolewa na sio wazee ndio wapange mahari. Ingawa wazee wana hiari, muolewa ana hiari kuwashirikisha wazee wake katika kupanga mahari. Tumeelewana jamani? Kawaida huyu mwenye kuolewa anakuwa mara nyingi pengine hata kitanda hana, maana yeye kazaliwa yupo kwa wazee wake. Sijui kama tunaelewana. Dini haijamzuia yeye kumiliki. Tukisema hana kitanda na shuka, hali kadhalika anakuwa hana. Maana mzee hununua shuka, shuka ni la kitandani na sio la mtu maalum. Ina maana mwenye kuondoka, walakusalamu, mwenye kuondoka ataacha kila kitu. Sasa tujalie atapoondoka huyu ataacha hata shuka. Sasa anavyokwenda kuolewa atatoa shuka wapi? Sijui tunaelewana. Waume wengine anaweza kasema tu aje kama alivyo. Tumeelewana? Aje kama alivyo. Na waume wengine watategemea kwamba atakuja kutoka kwao na vitu. Kwa hiyo inategemea makubaliano ya hawa watu. Inaingia katika kipengele namba 13. Mtanikumbusha tukifika kwenye kipengele namba 13. Kwa hiyo najibu swali, mtanikumbusha tukifika kwenye kipengele namba 13 ili tuingie deep kidogo. Mzee anapata dhambi kuchukua mahari ya mwanawe. Akisema mwanawe kwamba mahari ni ya msaafu, itakuwaje? Atatoa wapi pesa za kwenda kununua shamba?
Ikiwa alitarajia kwamba mahari ya mwanawe ndio anaenda kumnunulia shamba. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo ndoa ipo sahihi, lakini mzigo anaupata baba.
Samahani, hapo hapo nina kiswali kidogo ndogo kingine.
Na
Hapo hapo bado nina swali jingine.
naam.
Samahani lakini mwalimu.
Na
Nasema samahani, bado nina swali jingine hapo hapo.
uliza.
Sasa huyo mzee ameshafariki tayari na ninajua kwamba amepata hizo dhambi. Je, nifanyeje kusudi labda na mimi nafsi yangu au nafsi ya huyo mtu itakate kwa hana dhambi kwa hili?
Ni mtoto kumsamehe baba yake.
Inshallah.
Ni mtoto kumsamehe baba yake. Kesi inakuja ikitokeza ndoa unavunja na sio wewe ndio uliyechukua nini mahari, wamechukua watu wengine. Hiyo ndio kesi. Tumeelewana jamani? Unalazimika sasa wewe uende kwenye vibarua urejeshe mahari ya watu. Ama kama waliochukua mahari wa hai wajipange warejeshe. Tumeelewana jamani? Tatizo lipo kwenye mahari. Ikitokeza ndoa, umeona ndoa haikufai, bora urejeshe nini? Mahari. Hapo ndio penye tatizo, ikiwa mahari hukuchukua mwenyewe. Sijui kama tupo pamoja. Na mara nyingi mahari zinazochukuliwa na wazee ni kwa kuwa ni kitita. Sasa utapovunja ndoa ili urejeshe mahari, kitita utakitoa wapi? Yalikuwa maswali mawili siku hiyo. Jengine sijui kama yupo au kama mnalikumbuka, liulizeni kabisa.
Nalikumbuka.
Liulizeni.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aliuliza hivi, mtu amepata mimba, lakini aliyompa mimba ndo amemuoa, lakini amemuoa na mimba. Je, isihi ndoa yake?
Mtu akipata mimba na aliyempa mimba
Aliyemuoa, lakini kamuoa na mimba,
ndio aliyemuoa, kati ya mimba kabla ya kumuoa yani, halafu akamuoa.
alafu kaoa.
Pana changamoto za kifiki, ila kiuhalisia anajuzu kumuoa. Tumeelewana? Nilivyosema changamoto kifiki ni huu muda wa kumuoa, amuoe kabla ya kuzaa au amuoe hata akiwa ni mjamzito. Tumeelewana jamani? Sio ajabu ukimsikia fakihi anakueleza tusubirie azae ndio atamuoa. Wala usishangae mwingine akakueleza amuoe, si mimba ni yake. Katika dini kuna kitu kinachoitwa maqasid shar'iyya. Katika kila amri tuliyoamrishwa kuna maksad, na katika kila katazo tulilokatazwa kuna Tumeelewana jamani? Kwa hiyo ukifuatilia masuala ya makasid, huyu anayezuiwa kuolewa akiwa ni mjamzito ni yule ambaye haieleweki ujauzito wake ni wa nani. Huyu ndio atazuiwa kuoa, atazuiwa kuolewa. Ama yule ambaye ujauzito wake unaeleweka ni wa nani, anamuoa. Labda yeye mwenyewe pia ashindane adai kwamba hana uhakika kama ni wa kwake, maana anajua wenziwe wanayekwenda na huyo muhusika mjamzito. Tumeelewana jamani?
Lakini ikiwa mwenyewe anaona kwamba ni yeye, basi wabaya ni kwa wabaya na wema kwa wema. Mzinifu anamuoa mzinifu mwenziwe. Hali kadhalika mshirikina atamuoa mshirikina mwenziwe na mwema atamuoa mwema mwenziwe. Ila tu hata kama hawa watu yeye ni mzinifu na anayekwenda kumuoa ni mzinifu mwenziwe, lakini sio mwenye mimba, tutawazuia ajifungue. Tumeelewana jamani? Haya. Natumai maswali yote tumeyajibu, ingawa pengine muhusika hayupo, pengine angepata swali jingine. Huku tunasubiria kidogo, kama mtu ana swali kutokana na yale tuliyoyaongelea siku hiyo, tunaweza tukilijibu. Huku tunasubiria hizi pointi nyingine tuanze kuingia ndani, ikiwa tena yule aliyoko njiani amefika, ili asije akaona kwamba tumeanza wakati yupo hapa stendi, tusingemsubiria, haraka gani tulikuwa nayo. Kwa hiyo kama kuna maswali kuhusiana na yale tuliyosoma, yaulizwe tuyajibu. Kama hayapo tunaanza.
Salamu alaykum warahmatullahi.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi hapa ndo nauliza kwenye swali hili hili tulilotoka. Akisha kuolewa huyu mzinifu kwa mzinifu, Allah amejalia wamepata mtoto wa kike, akija kukua huyu baba ana haki ya kumwozesha?
Hata huyo mtoto wa kiume sio wa kwake. Tumeelewana? Hata huyo wa kiume siye wa kwake. Mtoto anakuwa wa ndoa, mtoto anakuwa wa baba ikiwa alizaliwa ndani ya ndoa. Kama kazaliwa kabla ya ndoa, baba kaja kamuoa mama yake akiwa amemzaa, mtoto ni wa mama na sio wa nani? Wa baba. Na haifai kumuita jina lake, muite jina la babu yake unakotokea wewe, baba yako. Hilo jina la nasabu. Tumeelewana? Si tatizo pia ukimuita jina lako. Isa, si tumemuita Isa bin Maryam, kutakuwa tatizo akawa Abdallah bin Aisha? Hakuna tatizo. Ila tu watu wanaogopa Abdallah bin Aisha, inakuwaje? Tumeelewana jamani? Yaani inakuwa mtoto tunamtangazia zinaa, inaweza ikamwathiri kisaikolojia. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo muite jina la baba yake. Usimuite la mjomba. Muite la ukooni kwenu, baba yake, baba yako au baba yake baba yako huko kwenda juu. Lakini usimuite la ndugu yako wala kaka yako. Sijui kama tumeelewana. Ingawa mimi niliwahi kukutana na mtu, wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh, aitwa Umar bin Maryam. Yeye hakuona tatizo kuitwa Umar bin Maryam, wala hakusumbuka kisaikolojia. Wapo wengine hawasumbuki kisaikolojia. Juzi nilikuelezea, nilikuwa naongea na watu wa bodaboda. Mmoja wao mimi kaniambia mimi ni mtoto wa zinaa. Akanieleza yaliyomsibu maishani, tukasaidiana kimawazo. Tena anapozungumza sio kwamba anaona tabu nini, hapana. Nimeuliza baba yangu, ikabidi mama nieleze ni fulani. Nikamfuata, akanijibu kwa dharau, mpaka akaniambia wewe ni mtoto wa kwanza mimi kukuzaa. Akasema nikaamua sitokuja kumfuata tena. Maana alikuwa anafikiria mimi kumfuata nataka pesa. Nasikia nazo pesa hapa mjini. Akifikiri kumfuata nataka pesa. Hapana, mimi nilikuwa nataka tuongee masuala ya kijamii. Nikienda ananipatia pesa. Mpaka nikamwambia sitaki pesa. Nataka tuongee kijamii mimi na wewe. Ndio kamjibu hivyo, wewe sio mtoto wa kwanza mimi kukuzaa. Akasema sitokwenda tena. Ndugu zake wa kambo walimtafuta.
Watoto wa ndani ya ndoa wa yule mzee wa kike walimtafuta wakamwita, akasema walivyonikaribisha sikuamini, maana jawabu alilonijibu baba watu wote walilijua, maana kamwambia hadharani, mbona unanifuata fuata? Habari zikaenea, na kuenea kwa habari ndio maana kijana akasema sitokuja tena. Ndugu zake waliozaliwa ndani ya ndoa wakamfuata, anasema mapokezi yalivyokuwa hakuamini. Wakamweleza baba yako anadharau, sisi twastahimili, maana ndio baba. Baba ni baba, lakini angekuwa wa kuwazima. Sio wewe mtu wa kwanza kumjibu hivyo, sisi wenyewe wanatujibu majibu ambayo huna hamu na mzee. Wakampa moyo namna hiyo. Nikamwambia fungamana na hao ndugu zako. Akasema nitafungamana nao mpaka maisha, lakini baba siwezi kumfuata. Kwa hiyo mtoto ni wako mama, si vibaya kumuonesha baba yake ikitokeza hakukuoa baadaye. Kuna swali jingine?